Karibu sana katika sehemu ya 9 ya msimu wa 3 wa simulizi Maajabu ya Mapenzi. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo kijana Mukambo alikuwa anatoka ndani ya chumba 107 katika hoteli ambayo alikuwa na Mama Joseph, lakini alipokuwa akiifuatia lifti aliweza kuhisi kwamba kuna mtu alikuwa akimfuatia kwa nyuma. Na tunaambiwa kwamba hisia zake zilikuwa ni kweli kwa sababu kuna mtu aliyekuwa anamfuatia kwa nyuma na tena alikuwa ananyata taratibu. Alikuwa ni nani na nini kilitokea mara hapo? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya 9 ya Maajabu ya Mapenzi. Kumbuka tu mtunzi wa simulizi ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na simulizi inakujia kwa haraka zaidi kupitia ndani ya S-Mix app, lakini pia itakujia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Karibu ungana nami katika sehemu hii hapa ya 9, Maajabu ya Mapenzi. Joseph aliendelea kubaki hospitalini akiwa amejiketisha nje ya wodi kwenye benchi, akili yake ikiwa kwa wagonjwa wawili, baba yake pamoja na kipenzi chake. Japo mbu walikuwa wakisumbua masikio yake pamoja na mwili wake, lakini yeye wala hakujali. Aliona kuendelea kubaki eneo hilo ni bora kuliko hata kusumbuliwa na hao mbu. Mbali na mbu hao, vile vile minyoo ndani ya tumbo lake haikumwacha salama. Ilisumbua tumbo lake na kumkumbusha kuwa ulikuwa ni muda wa kuingiza chochote kitu ndani ya tumbo lake, na hapo ndipo alipokumbuka kumtafuta mama yake ili kumuuliza kuhusu chakula. Lakini kila alipokuwa akizipiga namba zote za simu za mama yake hazikuwa zenye kupokelewa, ziliita mpaka hatua ya mwisho bila majibu yoyote ya kuridhisha kwa mpigaji. Joseph alishusha simu yake kutokea sikioni mwake na kuamua kurejesha mfukoni mwake huku akisonya sonya. Akajinyoa kutoka kwenye benchi kubwa alilokuwa amelikalia awali pamoja na watu wengine waliokuwa wamejilaza juu ya benchi hilo, akasimama. Baada ya kujiuliza kwa muda huku akitafakari nini afanye, ndipo uamuzi wa kuelekea nje ya geti la hospitali hiyo kujitafutia chochote cha kupoza njaa likawa limemjia. Kilichofuata baada ya uamuzi huo kilikuwa ni vitendo. Akazielekeza hatua zake kuelekea nje ya hospitali hiyo, na muda mchache baadaye alikuwa nje akitafuta tafuta sehemu ambayo angeweza kujipatia chakula. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu, hatimaye akafanikiwa kukutana na mgahawa mmoja uliokaribiana na hadhi yake na kuzama ndani yake. Akasimama na kuangaza macho yake kutafuta sehemu ambayo angeweza kuketi. Ndipo macho yake yalipotua kwenye moja ya safu ya viti vitatu vilivyokuwa vimekaa peke yake pembeni ya wanaume wawili waliokuwa wakipata chakula. Akazipiga hatua kuelekea mara hapo. Akafika na kuketi. Muda mchache baadaye, mmoja wa wahudumu wanne wa kiume wa mgahawa huo akawa amemjia. Hakuchukua muda mwingi akaanza kuzipiga hatua kuondoka eneo hilo mara baada ya Joseph kumwagiza alichokihitaji. Joseph akabaki ametulia akisubiri chakula hicho, na wakati akiwa marapo akisubiri chakula hicho alichokiagiza, mara masikio yake yakapokelewa na jina la Mr. Mapesa lililokuwa limetamkwa na mmoja wa wanaume wawili waliokuwa wameketi karibu. Wakati akiwa marapo akisubiri chakula alichoagiza, mara akasikia masikio yake yakipokea jina la Mr. Mapesa lililokuwa limetamkwa na mmoja wa wanaume wale wawili alioketi nao karibu na wakitumbiana migongo. Hakuwa na ugeni wa jina hilo, alilifahamu fika kwa baba yake ndiye alikuwa akitambulika kwa jina hilo sehemu mbalimbali. Shauku ya kutaka kufahamu mazungumzo ya wanaume hao yanahusu nini kiasi cha kufikia kulitaja jina la baba yake ikamvaa. Japo hakuwageukia, lakini akayatega masikio yake kuwasikiliza. Nilikwambia tangu mwanzo huyu jamaa ni wa kumwangalia sana, lakini ukanibishia. Ona sasa leo hii watu wake wenyewe wanakuja kukuambia kitu kile kile. Mr. Mapesa ni mafia na nilijua hilo mapema sana. Hatufai katika kazi zetu. Hatufai kwa sababu moja. Hapo Joseph akaporwa umakini wa kuendelea kusikiliza maneno hayo na kusababisha asisikie lililoendelea kutajwa mara baada ya mhudumu kufika eneo hilo na kukitua chakula mezani kabla ya kuzungumza kumkaribisha. Asante, asante. Kitendo cha kujibu hivyo kilisababisha usikivu uishie pale. Mhudumu akaondoka na kumwacha Joseph peke yake, na safari alisikia yule mwanaume mwingine akizungumza kumjibu yule wa kwanza, ikionyesha ni tayari alishamaliza kuzungumza yale aliyokuwa akiyasikiliza awali. Ni kweli, na ndio nimegundua sasa. Na kwa 100% ulikuwa sawa, isipokuwa mimi sikuwa nikiwaza mbali. Ila hili analotaka kulifanya Mr. Mapesa lazima alilipia na kuambia. Ni wakati wa kufanya maamuzi sasa. Niambie nini nifanye ikiwezekana hata kuondoa uhai wake. No, calm down kijana. Ni mapema mno kufanya maamuzi hayo. Ni mapema mno. Relax, ngoja. Kuna kitu nitakwambia nini nawaza. Kitu gani hicho? Nitakueleza, lakini kwa sasa ukiona naye jifanye kama vile hujui lolote kuhusu mipango yake kwetu.
Mara ukimya ukatawala kabla ya kauli ya cheers kupita katika masikio ya Joseph, huku kukifuatia ukimya. Hiyo ilimaanisha wanaume hao walishamaliza mazungumzo yao. Hivi ni mapesa baba yangu mimi ama? Inawezekana basi haikuwa ajali ya kawaida. Alijisemea huku akiacha kula na kuganda akitafakari jambo hilo na halmashauri ya kichwa chake. Wakati akinena mawazo hayo ndani ya nafsi yake, kutokea nyuma yake ilisikika viti vikisogezwa, ishara ya kwamba wanaume hao ilikuwa ndio muda wao ambao walikuwa wanaondoka. Akaweka umakini kutazama mlangoni ili wanaume watakapopita basi aweze kuwaona na kuwatambua. Ukimya ulitawala huku lile alilolitegemea likifeli. Aligeuza uso wake kutazama kule nyuma zilipokuwa zikitokea sauti za wanaume wale. Hola. Wakati akiwa anajiuliza ni wapi wale wanaume walipopita wakati mlango wa kuingilia mgawani humo ulikuwa ni mmoja, ndipo alikutana na wanaume wawili vibonge waliochomekea mashati yao wakiwa wamesimama kaunta. Mmoja alionekana akiingiza mkono wake mfukoni kabla ya kuchomoka na pochi iliyonona. Akaifungua na kuchomoka na noti moja ya shilingi 10,000 ya Kitanzania, akampatia dada aliyekuwa kaunta na akapokea pesa. Na baada ya mwanadada yule kupokea, wala hawakutaka kusubiri kiasi kilichobaki baada ya kupewa bili yao, au wakaishia zao kuelekea nje kwa mwendo wa kujiachia. Joseph bado alibaki amekodoa macho yake kuangalia wanaume hao hadi walipotoka ndani ya mgahawa huo. Akigeuza macho yake pembeni na kuyatazamisha alipoketi mhudumu yule aliyemhudumia. Mhudumu huyo akaanza kuzipiga hatua haraka haraka kuelekea alipo Joseph. Akamfikia. "Niambie bosi." Mhudumu alizungumza huku akiwa anainamisha kichwa chake karibu na Joseph baada ya mikono yake kuegemeza juu ya meza iliyokuwa na chakula cha Joseph. "Safi kaka." Huku naye akijivuta na kupeleka kinywa chake karibu na sikio la mhudumu huyo. "Wale jamaa unawafahamu? Wako wapi?" "Wale pale." Huku akionyesha kwa ishara upande wa nje waliposimama wanaume wale wakionyeshana vitu. Mhudumu aligeuza shingo yake kutazama mahala huko alipokuwa ameonyeshana Joseph. "Ah, wale. Wale bwana ndo madoni wa mji. Kama ushawahi kusikia Tiger, basi Tiger ndio mwenye kitambi pale kinachokaribia kugusa kwenye kinena." "Yupi yule wa kulia?" Akahoji huku akionyesha kwa ishara ya mkono. "Ehe, huyo huyo." Huku akirudisha shingo yake na kuelekeza uso wake alipoketi Joseph kabla ya kumdondoshia swali. "Vipi, una shida nao?" "Hapana, ni madoni kwa maana ya matajiri, si ndio? Hata hivyo pia inaweza kuwa maana yake, lakini pia ni wauza unga maarufu sana hapa mjini." Mhudumu yule alizungumza kwa sauti ya tahadhari huku akiwa makini sana na eneo, sauti yake ili isiweze kusikika. "We, ya, ndo hivyo. Du, sasa serikali hailitambui hilo." Yule mhudumu akasita kidogo na kujigandua kutokea pale kwenye meza, akamtazama kwa sekunde kadhaa kabla ya kumwachia swali. "Umekuja kupeleleza?" "Hapana," Joseph alijibu kiufupi huku akiangaza uso wake juu ya meza kilipokuwa chakula chake na kuendelea kukisosomora. Yule mhudumu alibaki akimtazama huku akionekana mwenye maswali mengi. Joseph alipuuza baada ya kusikia wanaume wale walikuwa wakishughulika na madawa ya kulevya. Kivyovyote vile aliamini kuwa hakumzungumzia baba yake kwa kuwa aliamini baba yake hakuwa akishughulisha na biashara hiyo. Akaendelea kushambulia chakula kile wakati mhudumu huyo akibaki amesimama pembeni yake. Hakuendelea tena kubaki eneo hilo mara baada ya kumuona Joseph hayupo tena makini naye, akazipiga hatua kuondoka mara pale kwenda kuendelea na biashara zake. Joseph aliendelea kushambulia chakula hicho hadi pale alipohakikisha kwamba ametosheka. Akaonesha ishara ya kumuita mhudumu. Mhudumu akafika akiwa na bakuli la kunawia pamoja na jagi lenye maji mkononi mwake. Joseph akaanza kunawishwa mara baada ya kukinga mikono yake kuelekea kwenye ile beseni. Alipohakikisha ameshamaliza, akajiinua kutokea kwenye kiti alichokuwa amekalia na kulipia bili yake. Baada ya kurudishwa baki ya pesa yake iliyobaki, akazipiga hatua kuelekea nje ya mgahawa huo tayari kwa kurejea hospitali. Mukambo akauandaa mkono wake kuupeleka kiunoni kulipokuwa kuna mguu wa kuku, yaani bullet gun ama bastola kama wengi tulivyozoea kuita. Aligeuka kwa nguvu akiuandaa mkono wake uliokamata mashine kiunoni na kuichomoa. Macho yake yaligongana na macho ya mwanadada mrembo akiwa amenyanyua mikono yake aliyokuwa ameiandaa kuziba macho ya Mukambo kimaba. Mukambo akawahi kuondoa mkono wake kiunoni kuliko kuwa na ile mashine baada ya kumgundua mrembo huyo. "Sinyora," akajishtukia akiita huku akiyakodoa macho yake kwa mrembo huyo na kuangaza nyuma yake ili kutambua kama kulikuwa na uwepo wa mtu mwingine mahali hapo. "Oh, kumbe bado anikumbuka?" Mukambo akarejesha macho yake kwa mrembo huyo aliyekuwa ametupia kauli hiyo mara baada ya kujihakikishia usalama wake. "Nitaachaje kukumbuka mrembo mzuri kama wewe?"
mwenye harufu zenye kufurahisha pua zangu. Alimtupia maneno hayo matamu ya kimaaba huku akikagua mwili wa mwanadada huyo uliokuwa umepambwa kwa nguo safi zenye kunukia harufu nzuri ya manukato. Sinyora hakuongeza neno lolote zaidi ya kulijenga tabasamu pana usoni mwake huku akijisogeza karibu kabisa ya Bwana Mukambo. Akasimama mbele yake kabla ya kunyanyua mikono yake na kuiweka juu ya mabega yake. Nilisema kwa muda mrefu nikibonya kengele ya chumba chako lakini haukufungua. Kumbe ulikuwa chumba kile jirani. Ehe, ulifuata nini? Sinyora akamalizia kauli yake kwa kumtupia swali Mukambo kwa sauti iliyojaa upole na mshawasha wa kimaaba. Kwani unaona wivu? Sasa nitaje kuona wivu kwa handsome kama wewe? Huku akichezea kidevu cha Mukambo chenye ndevu chache zilizokosa ushirikiano. Ni wivu kwa sababu ya uhandsome au kwa nilikuahidi pesa? Acha uongo kidogo basi. Sinyorita ama sinyora akaachia kicheko huku akijigandua mwilini mwa Mukambo kabla ya kujinamisha kidogo kupokea kicheko hicho. Mbona hivyo lakini wewe mwanaume? Akachombeza na kauli hiyo huku akimalizia kicheko chake. Ndio hivyo, unafikiri siwafahamu? Twende huko ukanichude. Alizungumza Mukambo akilazimisha tabasamu la kikauzu usoni mwake huku akitua mkono wake kiunoni mwa sinyorita na kuanza kumkokota kuelekea chumba nambari 106 alichokuwa amekilipia hapo awali. Sinyorita njia nzima alikuwa kama hana mbavu kwa kuangua vicheko tu kutokana na kauli za Mukambo. Umeona bana. Nyumbani kwa wazazi wa Saliha. Kwani alikuwa anaenda wapi? Aliniambia nenda kwa shoga yake mume wangu. Sijakuuliza kwa nani, nimekuuliza wapi. Magomeni. Na ulimruhusu vipi aondoke peke yake wakati unajua kabisa fika kwamba hakuwa na muda mrefu tangu atoke kwenye matatizo yake? Je, yakimrudia huko alipoenda? Mume wangu, jambo mbaya bembelezewe mtoto jamani. Usiniambie mimi habari zako hapa. Mtoto mpaka sasa hivi hajarudi. Inaelekea saa 5 bado unaniletea ngojera zako hapa. Mimi sielewi chochote, namtaka binti yangu hapa. Lakini Basari pale mtoto mkubwa yule na akili zake. Wasiwasi wako uko wapi? Atarudi, ndio maana siku bado haijaisha. Usiniletee habari zako hapa. Baba Salia alizungumza kwa jazba huku akijiinua kwenye kiti alichokuwa amekalia awali na kusimama. Akavikunja viganja vya mikono yake kwa nguvu na kusababisha simu iliyokuwa kiganjani mwake awali akimtafuta Salia kupitia simu hiyo isipatikane. Akaikunjia pamoja kiganjani na alibaki akitetemeka kwa hasira kweli kweli. Aliendelea kuwa katika hali hiyo huku akisonya sonya ovyo ovyo. Mke wake alibaki kimya tu asizungumze chochote wakati mume wake akiwa katika hali hiyo. Alimfahamu fika mumewe, hivyo kuongeza neno lolote lingeweza kusababisha mengine makubwa mara pale. Naye akajinyanyua pale alipokuwa ameketi tayari kwa kuondoka eneo hilo. Mara sauti ya mlango ukibamizwa mara baada ya kufunguliwa uliwafikia wote wawili eneo hilo. Wakaweka umakini kusikiliza ni nani aliyekuwa ameingia ndani humo. We Saliha! Mama Saliha akaita huku akizipiga hatua taratibu kuelekea eneo unapopatikana mlango ulioungana na chumba cha kupikia. Abe mama, Saliha mwenyewe akaitika huku akijitokeza eneo hilo. Ulikuwa wapi? Mama yake akahoji kwa ukali kidogo. Shikamoo baba. Saliha akatoa salamu kumwelekeza baba yake mara baada ya macho yake kuungana na macho ya baba yake aliyekuwa amejawa na hasira kweli kweli. Marhaba. Mzee akajibu kwa mkato na kutulia akiendelea kumtazama. Wewe si nimekuuliza mimi, ulikuwa wapi? Hebu acha bwana na wewe. Mtoto aje tulia unaanza kumtupia maswali ya kero. Mwache kwanza aingie ndani, kama kuna chakula mpatie chakula kisha ndo uanze kumuhoji. Sio kurupu tu, ulikuwa wapi? Ah, hatuendi ndivyo mke wangu. Mama Salia aligeuka kumtazama mume wake aliyekuwa akizungumza kumcrush. Wewe si ndio ulikuwa unataka unitoe macho hapo kwa nini umemruhusu mtoto? Sasa karejea na muuliza alipotoka unaanza kulibwatiza. Ha, mume wangu, na wewe umezidi sasa. Mama Salia alizungumza kwa akizipiga hatua kutoweka eneo hilo huku akionyesha kuchukia. Kuzidi kitu gani? Si wewe ndio uliambia kama ameenda kwa shoga yake alafu leo hii unaanza kumuuliza ametoka wapi? Ndio kunizuka mimi au kitu gani? Ah, kwani kuna asiye kujua ukianza kuzungumza bwana? Mama alijibu akiziendeleza hatua zake. Sio kuzungumza. Mambo mengine mwe mnaangalia na nyie bwana. Au ndio maana mkapewa jina la hawa? Vichwa maji kabisa nyinyi. Baba huyo alizungumza ukijibwaga kitini huku safari akionekana moyo wake kuwa na amani baada ya binti yake mpenzi kurejea. Saliha alibaki amesimama tu asielewe afanye nini. Umekula? Mzee alimtupia swali binti yake kwa sauti ya upole iliyojaa upole akiwa pale kitini amejiketisha. Saliha alitikisa kichwa ukataa. Nenda kachukue chakula basi ule, alafu ukapumzike sawa mama eh? Saliha alitikisa kichwa kuitikia huku akizianza hatua kuelekea chumbani kwake. Lakini akiwa anakatiza jikoni kuelekea chumbani kwake alinasa sauti ya mama yake akiendelea kunungunika kwa sauti ya kawaida.
Yaani mtu namna gani? Kila ukirudi nyumbani basi wenzako amani hawana. Ka! Yaani kelele kelele na yeye. Maisha gani ya sasa? Alizungumza maneno hayo kwa kivisuza vyombo walivyopikia na kuvitumia kwenye chakula cha usiku huo. Saliha akaendelea na safari yake kuelekea chumbani. Hospitalini Mwananyamala. Joseph alifanikiwa kufika hospitalini na kurejea kwenye wodi aliyolazwa baba yake. Bado baba yake alimkuta akiwa amelala kama alivyomwacha awali. Akaketi pembeni yake akimtazama kwa huruma kwa akimchezea sehemu ya juu ya komo lake. Huzuni ilitawala wakati akiendelea kumtazama. Kuna kumbukumbu zilimjia katika kichwa chake wakati akiendelea kumtazama. Daddy, daddy, niletee zawadi. Okay my boy, nitakuletea. Wataka zawadi gani? Ndege, gari, chipsi na soda. Ghafla bila kutegemea akashtuka, machozi yakimdondoka mara baada ya kumbukumbu hizo za upendo kutoka baba yake kipindi alipokuwa mdogo. Lakini alipokumbuka kwamba baba yake hakuwa amefariki isipokuwa alikuwa tu katika hali ya ugonjwa, akajikuta akijilaumu. Akanyoa mkono wake wa kuume na kuyafuta machozi yake yaliyokuwa yamechafua uso wake. Akagandisha tu uso wake akimtazama babake huyo kabla ya kuamua kumshushia chandarua mara baada ya kuumwa na mbu mwilini mwake. Alimshushia na kubaki amejikunyata pembeni yake. Alijaribu kumtafuta kwa mara nyingine mama yake, lakini simu iliishia kuita tu wala hakupokea. Akaamua kuipotezea na kuendelea kujikunyata pembeni ya kitanda alicholalia baba yake hadi pale alipoamua aunyoshe mwili wake baada ya kuhisi usingizi kumnyemelea. Alifanya hivyo akizama ndani ya neti na kujilaza pembeni ya mzee wake kitandani hapo, na hazikuchukua hata dakika nyingi usingizi ulimpitia. Unaposikia mtu akisema kwamba nilala sehemu ya ugenini sipati usingizi, basi jua huyo bado hajakumbwa na usingizi. Na kama anakubishia mwambie mie Director Owen nimekuambia umwambie hana usingizi. Usingizi hauangalii una manguvu kiasi gani, popote pale unaweza kukamata na kukudondosha tu. Usingizi unaweza kumfanya mwanaume rijali akarembua, huku mwanamama anayesimangwa na mumewe kuwa hawezi zoezi la kulembusha macho yake yalembuke tena bila kupenda. Umeona bana? Usingizi hauna adabu hata kidogo. Kama unabishia haya anayoyasema, basi muulize Kuruti aliye ndani ya wiki 6 za mwanzo katika kozi ya kugombania vazi la bakabaka. Au kama huko upawezi, basi muulize mbunge aliyetumwa na wananchi wake kuwakilisha bungeni. Basi kama na huko unaona ni pagumu, muulize dereva wa daladala amkae saa 10 alfajiri na kulala saa 8 za usiku kila siku. Narudia tena, usingizi hauna adabu. Licha ya harufu mbaya za dawa hospitalini hapo, makelele pamoja na vurugu ndani ya wodi hiyo, lakini Joseph yeye wala hakujali. Aliudondosha mwili wake juu ya kitanda kidogo cha futi 2 chenye uwezo wa kubeba mtu mmoja tena mgonjwa, lakini yeye alijibana pembeni ya baba yake ili tu kupata nafasi ya usingizi uliomkabili. Usingizi ni noma. Au tumwambie Bwana Maslin atuandikie simulizi ya maajabu ya usingizi. Itakuwa tamu. Hapa tunaona maajabu ya mapenzi. Kumbe usingizi nao una maajabu, na kweli una maajabu kweli kweli. Tuachane nao, tuendelee na maajabu ya mapenzi. Ni saa 12 asubuhi ndani ya chumba namba 106. Sinyora, ukipenda mwite sinyorita, aliyejilaza kifudifudi huku akiwa mtupu, alikuwa akipapasa kwa mkono wake mmoja kitandani upande alikuwa amelalia Mukambo. Kila alipokuwa akipapasa hakuna chochote alichokuwa kikigusa zaidi ya shuka na godoro kitandani hapo. Akanywa kichwa chake na kunyanyua moyo mrefu huku akizuia kinywa chake kwa kiganja cha mkono wake mwingine tofauti na ule uliokuwa ukipapasa kitandani hapo. Akayafumbua macho yake aliyokuwa bado ameyafumba, akaketi kitako kwa kivuta shuka vyema na kufunika mwili wake usio hata na kipande kimoja cha nguo. Akatazamisha uso wake ule upande alikuwa amelala Mukambo. Hakumwona Mukambo juu ya kitanda hicho, lakini bafuni kulikuwa na sauti za maji yakimwagika. Bila shaka atakuwa yupo bafuni, alijisemea huku akiachia mwayo mwingine kabla ya kuamua kuulaza mgongo wake kitandani hapo, huku miguu yake akiitazamisha juu. Aliendelea kusubiri, lakini alishangaa baada ya kuona dakika zikizidi kukatika huku maji yakiendelea kumwagika, asitoke mtu aliyekuwa akimwaga maji hayo. Akaachia mguno huku akijiinua kwa nguvu pale kitandani na kujiketisha kitako, mashaka yakimvaa. Dia, Dia, akaita akiangaza uso wake upande wa bafuni kulipo kumwagika maji. Kimya. Asije kama nichezea mchezo huyo.
Alizungumza huku chap chap akijitoa pale kitandani na kuishusha miguu yake sakafuni. Akasimama wima huku akiliachia lile shuka, akaliendea taulo lilokuwa liko juu ya enga yake, akalikamata na kulipamba katika mwili wake. Akaanza kuzipigia hatua kuelekea bafuni huku akiita, "Dia, Dia." Akafanikiwa kufikia mlango wa bafuni na kufungua. Akazama ndani. Hola. Hakukuwa na mtu yote ndani humo, maji pekee ndio alikuwa akimwagika kutokea kwenye koki ya bomba iliyokuwa imefunguliwa. Mungu wangu, ina maana mwanaume amenikimbia? Alizungumza huku akionyesha kupagawa akitoka bafuni humo. Akaelekea kitandani na kuanza kumtafuta Mokambo kwa kutazama chini ya uvungu. Hola. Akaziendea nguo zake na kuzivaa huku akionyesha kupagawa. Alivaa haraka haraka na kusababisha nguo ya ndani kugeuzia nje ndani ndani nje, wala hakuligundua hilo. Akaendelea na nguo zingine zilizobaki kwa kisahau bra yake, kwa maana alivaa nguo pasipo matiti yake kuyashika na bra. Aliendelea na nguo zingine zilizobaki kwa kisahau bra yake, kwa maana alivaa nguo pasipo matiti yake kushikizwa na bra. Bra kibongo tunaita sindilia. Umeona bana. Akauelekea mlango kuelekea nje, akaufikia na kufungua. Hola. Hakuona dalili yoyote ya kuwepo kwa mtu eneo hilo. Ka, ina maana ameondoka? Amenikimbia? Sinyora alizungumza kwa jazba kabla machozi kumlengalenga katika mboni za macho yake. Akatoka chumbani humo na kuegemeza mgongo wake ukutani, akajitelezesha chini hadi makalio yake yalipotua sakafuni huku akiangua kilio. Kilio cha uchungu wa kuingiliwa pasipo malipo kama alivyoahidiwa atapatiwa shilingi 500,000. Kichwani alishasuka mipango lukuki juu ya kuitumia pesa hiyo, lakini ndo hivyo ikabaki mipango isiyokamilika. Umeona bwana? Aliendelea kulia kwa uchungu akiwa amejikunyata ukutani hapo. Lakini alipokumbuka kuwa usiku wa kuamkia asubuhi hiyo alimuona Mokambo akitokea katika chumba cha jirani na chumba alichokodi, chumba namba 107, akaacha kulia. Akanyanyua kutokea chini alipoketisha makalio yake na kusimama, akazipiga hatua kuelekea mlango wa chumba hicho. Akaibofya kengele iliyokuwa mlangoni hapo huku akivuta subira kwa mtu aliyekuwa ndani kufungua mlango huo. Muda mrefu baadaye mlango ukafunguliwa na Mama Joseph akajitokeza mlangoni hapo akiwa ameshikilia shuka lililositiri mwili wake. Alionekana wazi kutoka usingizini muda huo. Samahani anti, za asubuhi. Nzuri, bila samahani. Huku akimtizama Sinyora kwa tabasamu mara baada ya kumtambua kuwa ndiye aliyempokea mapokezi kipindi akiwasubiri hotelini humo alipokuwa na Jackson. Kuna mkaka jana usiku kutoka katika chumba chako. Sijui kama rudi tena humo. Mama Joseph aliganda akimtazama kwa muda kabla ya kuanza kuzungumza. Humu? Mkaka? Hapana. Kweli anti, nilimuona jana. Hapana, kuna mkaka mwingine hivi amekomaa komaa hivi na ana kifua kipana fulani hivi. Mbona simjui huyo? Alitoka humo? Mama Joseph akahoji akijifanyisha anayeuliziwa hamjui, wakati tayari alishatambua kuwa ni Mokambo. Da! Sinyora alizungumza kwa akionyesha unyonge katika uso wake. Aligeuka tayari kuondoka, lakini kabla hajaondoka Mama Joseph akamuita. Sinyora akamgeuzia uso wake. Kwani vipi anti? Sinyora akaanza kuzungumza kwa kisonyasonya. Jana kipindi naingia tu tulikubaliana kulala wote baada ya kupatana pesa. Sasa ndo usiku ule nikamwona akitoka chumbani kwake kipindi kugonga mlango wa chumba chake, huku akionyesha kwa mkono. Na ndipo nikamfuatia tukalala wote. Asubuhi ndo naamka najikuta niko mwenyewe. Yeye ameshaondoka na pesa hajanipa. Huku akigongesha viganja vya mikono yake. Ka! Sasa kwa nini kuchukua pesa zako kabisa? Yaani huwa anafanya hivyo, lakini nashangaa kwa sikukumbuka kufanya hivyo. Ndio hivyo anti, kanipiga changa la macho. Kwa hiyo aliwahi kukupata? Sasa anti, ulale mwanaume hadi asubuhi alafu akuache kweli? Inawezekana? Amenitumia anavyotaka yani. Pole sana. Basi ndio hivyo, mimi simtambui. Haya, asante anti. Sinyora alizungumza kwa kizipiga hatua kwa unyonge kuifuata njia kuelekea ndani ya lifti. Mama Joseph alibaki kumtazama huku akitikisa kichwa chake kusikitika tu. Hakuwa na la kumsaidia, akarejea chumbani mwake na kuufunga mlango. Sinyora aliendelea kuzipiga hatua kwa akiwa amenyongea mithili ya mgonjwa aliyetoka kuchoma sindano za mshipa. Umeona bana. Wakati akiwa anakaribia lifti akasimama baada ya kukumbuka kuwa mkononi mwake hakuwa na simu yake. Aligeuka na kuanza kukimbilia kuelekea kwenye chumba kile alichokuwa ameamka. Alifanikiwa kuufikia mlango na kuzama ndani. Akavamia kitanda na kuanza kupekua huku na huku akiwa na hofu huenda na simu yake nayo imeshabebwa. Alishusha pumzi kwa nguvu baada ya kufanikiwa kuiona simu yake iko pale kitandani. Akainyakua.
Akiwa tayari kuondoka, macho yake yakatua kwenye kiti akikutana na bra yake ikiwa imetulia. Oh my God, kumbe sijavaa bra. Huku akishika kifua chake na kuanza kuyabinya matiti yake. Akaichukua bra hiyo na kuirejesha kifuani mwake baada ya kuivua nguo aliyokuwa ameivaa awali kabla ya kuirudisha juu yake. Malipo hapa hapa duniani, alijisemea huku akiishia zake moyoni akiwa na machungu ya kuliwa uroda pasipo malipo. Saa 2 ya asubuhi. Mlio mkali wa simu ndio uliomkurupusha Jamila kutokea katika usingizi mkali uliowavaa usiku yeye pamoja na Jimmy muda mchache tu baada ya kumaliza raundi nyingine ya nyongeza kipindi walipowasili nyumbani hapo. Walilala wakiwa tayari wameshajaza matumbo yao chakula walichokila hotelini kabla ya kufika nyumbani hapo, na ndio maana ilikuwa ni rahisi kwa kulala baada tu ya kumaliza kamchezo wako. He, kumbe kumekucha. Jimmy, Jimmy, alizungumza Jamila huku akimtikisa tikisa Jimmy aliyekuwa hoi usingizini. Akajinyoa kutokea kitandani hapo akimwacha Jimmy akijinyoosha, akaielekea simu yake iliyokuwa ikipiga kelele chumbani humo na kuinyakua. Mungu wangu, Jimmy ni bosi huyo, alizungumza kwa akitazama simu hiyo ikiendelea kuita pasipo kuipokea. Kwani saa ngapi saa hizi? Sijui, lakini inaonekana muda umeenda mpaka miale ya jua imechomoza hivi. Huku akifunua pazia lililopo dirishani na kuangaza nje kupitia dirisha hilo. Pokea basi. Jamil akatisha kidole chake juu ya kioo cha simu hiyo na kuipokea baada ya kauli ya Jimmy aliyekuwa akijinua pale kitandani. Halo bosi. Upo wapi? Mbona mlango hujafunguliwa mpaka sasa hivi? Sauti ya Mushrif ikapenya ndani ya sikio la Jamila kupitia simu aliyokuwa ameituliza sikioni mwake. Jamila akayafumba macho yake kwa uoga wakati bosi wake akimwachia swali hilo. Bosi, samahani sana, nimechelewa kutoka nyumbani leo. Upo wapi sasa hizi? Ndo kwanza natoka nyumbani. Shit! Ilisikika sauti ya Mushrif ikibwatuka kabla ya simu kukatika. Jamila akabaki amegandisha simu yake sikioni mwake huku akiwa bado ameyafumba macho yake kwa uoga wa kuzungumza na bosi wake akiwa bado yupo nyumbani kwake, tena muda ukiwa umeenda vibaya mno. Jamila yeye ndo aliyekuwa mtunza funguo wa ofisi yake, ambayo ili bosi wake aingie ofisini kwake basi ilikuwa ni lazima mlango huo ufunguliwe. Si kwamba bosi wake hakuwa na funguo za mlango huo, la hasha, alikuwa nazo, bali kwa siku hiyo aliziacha ndani ya ofisi ya Jamila akijiaminisha kuwa Jamila atawahi kama ilivyo kawaida yake. Jimmy akamsogelea Jamila aliyekuwa akishusha ile simu taratibu huku akiyafumba macho yake na kusimama karibu yake kabla ya kumtupia swali. Vipi, amesemaje? Amefika ofisini. Jimmy akashusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuhoji. Kwa hiyo sijui Jimmy, na nimechanganyikiwa, sijui nafanyaje hapa. Wakati mpaka sasa hivi bado niko hapa. Na ukiangalia ili kufika ofisini kwa muda huu lazima nikutane na foleni za nguvu. Sielewi nifanyaje Jimmy mimi. Sikia, kabla Jimmy hajamaliza kuzungumza kauli yake, naye simu yake ikaanza kuita. Akakatisha na kugeukia kule ilipokuwa simu hiyo. Akazipiga hatua na kuifuata, akaifikia na kuinyakua. Nani? Akapokelea swali hilo kutoka kwa Jamila aliyehoji kwa kuibana sauti yake na kuifanya itoke kwa udogo. Jimmy hakujibu, badala yake akaipokea simu hiyo. Hello boss. Jamila akayatoa macho kushangaa baada ya kusikia neno bosi likitoka kinywani mwa Jimmy. Mapigo ya moyo yakaanza kumwenda mbio akijiaminisha kuwa tayari bosi wake alishafikishiwa salamu kuwa wawili hao walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na muda huo kuwa pamoja. Ah, aisee, leo nimekutana na foleni moja hatari sana hapa. Bwana. Ah, asante nashukuru. Jamila kwani hajafika? Huku akinyanyua uso wake kumtazama Jamila aliyekuwa na wasiwasi huku akimuonesha ishara za kumwambia asiseme kuwa wapo pamoja. Naye ni foreni au? Ah, du, sasa itakuwaje? Ah, okay, nimepata wazo. Ngoja ni kweli bodaboda hapa fasta nikuaishie funguo. Ah, okay, sawa. Simu ikakatwa. Jimmy akaachia tabasamu akimtazama Jamila aliyeonesha wasiwasi zaidi. Hilo la Jimmy kuwahi na bodaboda halikuwa na shida kwa kuwa Jimmy naye alikuwa na funguo ambazo zilikuwa zikifungua mlango huo. Wote watatu walikuwa na funguo za kufungua mlango huo, huku zile mbili, yani ya Jimmy pamoja na bosi wake Mushrif, wenyewe tu ndo walikuwa na funguo zake. Yani Jamila hakuwa na ufunguo wa ofisi ya bosi wake wala ya Jimmy. Vipi, amesemaje? Wacha nijiandae niwahi kumpelekea. We Jimmy, hata kushangaa kurudi na nguo hiyo wakati sio kawaida yako? Hapana, hatoshangaa. Hata akishangaa haitokuwa na maana kuliko ili la kutokupeleka funguo. Jimmy alizungumza akiwa anaziendea nguo zake. Twende tukaoge, Alizungumza baada ya kuzikamata nguo zake. Jamila akaanza kuzipiga hatua kuelekea bafuni. Ili jasho sasa. Jimmy alizungumza akinusa shati lake na kusababisha Jamila angue kicheko kilichomuondoa kwenye hofu ile ya awali. Hospitalini Mwananyamala. Naona mgonjwa leo amepata afueni. Daktari aliyefika wodini humo kwa lengo la kuwatazama wagonjwa ikiwezekana wengine waliokuwa wameshamaliza matibabu yao apate kuwaruhusu. Alizungumza na Joseph akimtazama Mr. Mapesa aliyelala kitandani akiwatumbulia macho yake na kuyapepesa pepesa. Naona kidogo jambo. Hata anazungumza baadhi ya maneno. Oh, vipi mzee? Huku akimtazama Mr. Mapesa usoni. Mr. Mapesa alibaki akimtumbulia macho tu. Daktari akaondoka akielekea kitanda cha mgonjwa mwingine kilichokuwa ng'ambo ya pili baada ya kuvuka korido refu iliyokuwa imefanya njia. Joseph akabaki akimtazama mzee wake. Vipi baba, unaendeleaje? Mimi? Ndio, wewe. Vyema. Mr. Mapesa alizungumza mithili ya mtoto anayeanza kujifunza silabi pamoja na irabu. Yule binti wa jana alidondoka hapa, yupo wapi? Akahoji akimtazama Joseph usoni. Yule yupo, anaendelea vizuri. Wapi? Hospitalini hapa hapa. Nani yako? Huku akicheka Joseph akajibu, baba, yule ndo mchumba wangu. Nilikuja kumtambulisha siku zile nyumbani. Ndo yule? Ndio baba. Si ni mzuri tu eh? Baba yake hakujibu kitu, badala yake alibaki kimya. Wakati Joseph akiwa mara hapo akizungumza na baba yake, kuna sauti kutokea upande wa pili wa chumba ikizungumza ikipenya katika masikio yake. Ni sauti ambayo haikuwa ngeni kabisa katika masikio yake. Akanyoa shingo yake na kumtafuta mmiliki wa sauti hiyo. Je, ni nani mtu huyu aliyekuja mara hapo na kuongea? Na anasema kwamba inawezekana akawa anamfahamu. Au ndo wale watu waliokuwa wanapanga mabaya juu ya mzee huyu? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Nitakujuza mengi. Kumbuka ndani ya SMix App simulizi unaipata yote kabisa mpaka mwisho. Unangoja nini? Tembelea SMix App, kituo kweli cha burudani. Tukutane katika sehemu ya 10. Karibu sana katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Maajabu ya Mapenzi, na huu ukiwa ni msimu wa 3. Katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo Joseph akiwa ndani ya chumba cha baba yake, ni baada ya babake kuanza kumuulizia binti aliyedondoka pale ndani jana yake, na ndipo baadaye Joseph alipoanza kusikia maongezi ya watu wakiongea nje upande wa pili wa chumba hicho, na ilionekana kwamba sauti iliyopenya masikioni mwake haikuwa ngeni. Alikuwa ni nani? Basi tutayajua hayo ndani ya sehemu ya 10 ya simulizi Maajabu ya Mapenzi. Mtunzi ni Hansi Maslin, imeandaliwa na kuletwa na Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia nambari ya simu 0677 062 012. Na simulizi unaipata yote kabisa sasa hivi ndani ya SMix App, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Twende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 10 ya Maajabu ya Mapenzi. Ikiwa majira ya saa za Afrika Mashariki ikisomeka saa 3 za asubuhi, pikipiki aina ya Boxer ilipaki nje ya geti la kampuni inayoendeshwa na Mushrif. Jimmy akashuka ndani ya pikipiki hiyo na kuanza kuzipiga hatua kuelekea ndani ya geti mara baada ya kumpa pesa waliokubaliana na dereva wa pikipiki hiyo. Akalifikia geti na kuzama ndani wakati dereva akigeuza chombo chake na kuishia zake. Alizipiga hatua haraka haraka na kuliendea jengo hilo la ofisi za kampuni hiyo, lakini akiwa anaendeleza hatua hizo kuna sauti ilipenya katika masikio yake ikimwita. Alipunguza mwendo akageuzia kule sauti ilipokuwa inatokea, na ndipo macho yake yalikutana na bosi wake akijiinua kutoka kwenye kiti alipokuwa ameketi karibu na mlinzi wa jengo hilo. Jimmy akaamua kusimama. Mushrif akaanza kuzipiga hatua kumwelekea Jimmy. Wakati akiwa katika hatua zake polepole za kibosi, mara simu yake ikaanza kuita. Akapunguza mwendo na kuipokea simu hiyo iliyokuwa kiganjani mwake alipokuwa akiichezea awali kabla ya kujinyanyua kutoka pale alipokuwa ameketi. Hello baby, umeamkaje?
Alizungumza kwa sauti ya utulivu iliyojaa upendo mara baada ya simu hiyo kuitulisha sikioni mwake, huku akiziendeleza hatua zake kumwelekea Jimmy pale alipokuwa amesimama. Mimi nimeamka poa. Asubuhi nilikupigia lakini haukupokea mpenzi wangu. Ulikuwa umelala nini? Usilale sana kipenzi. Utanepeana bana. Huku akiachia tabasamu. Ya, nimefika ofisini mpenzi wangu. Muda ule nakupigia simu ndo kwanza nilikuwa naamka. Leo nimeamka mapema sana. Tayari alikuwa ameshamfikia Jimmy akiendelea kuzungumza kupitia simu ile ambayo mpigaji wake alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Sarah. Okay basi pa mke wangu mtarajiwa, nitakucheki baadaye maana kuna kazi nataka kuiendea hapa. Okay, asante. I love you too. Akaiteremsha chini mara baada ya simu hiyo kukatwa. Vipi Jimmy? Alimsabai Jimmy huku akiipachika simu yake katika mifuko ya koti la suti aliyokuwa amevalia. Safi boss, vipi harakati? I say Mungu ni mwema. Naona leo umelala sana eh. Huku akimjengea tabasamu usoni mwake. Bwana we, na yani nashindwa kuelewa usingizi ulinipataje. Okay, usijali ni kawaida. Huku akimpiga begani na kuzianza hatua kuelekea ndani ya jengo la ofisi zao, Jimmy naye akazianza hatua kumfuata. Saa 4:30 asubuhi, ndani ya chumba kilichoonyesha kuwa ni cha siri, kwani kilikuwa na mwanga hafifu huku kusiwe na chochote zaidi ya viti viwili vilivyotulia pembeni ya meza pana. Juu ya viti hivyo waliketi watu wawili, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Kuna jambo ambalo lilionyesha siri ndani lilikuwa likizungumzwa. Sawa, kazi itafanyika na haraka sana, tambulika hiyo binti. Sasa umeandaa kiasi gani? Yule mwanamke alihoji mara baada ya kupewa maelekezo ya siri aliyokuwa akipewa. Pesa ipo. Mbona uko hivyo Mukambo mshikaji wangu? Pesa ndio kila kitu. Kazi yenyewe hatarishi hizi. Kama ni kazi zako zile za mshahara uchi, kwa kweli kwa sasa hivi hapana. Hizo mambo nimeshazichoka. Ninachohitaji ni pesa. Huku akimalizia kucheza vidole vyake kuonesha ishara ya pesa. Come on Mukambo. Huku akigonga meza kwa kiganja cha mkono wake. Ina maana unanichukulia sina pesa ama? Unaonyesha dharau Mukambo eh? No, sio dharau, ila nakuambia ukweli, kazi za mshahara uchi sasa hivi sifanyi. Stop it Mukambo. Ukimya mfupi ukatawala mara baada ya mwanadada huyo kuzungumza kauli hiyo, huku akibaki amegandisha macho kumtazama Mukambo kwa macho yaliyojaa hasira. Mukambo ndiye alikuwa wa kwanza kukata ukimya huo. Sikia Jasmine, wewe ni kama dada yangu na ni bosi wangu pia. Tumefanya kazi nyingi sana kwa staili ya kipekee ambayo sikuwahi kufanya na mtu mwingine zaidi yako. Lakini kwa kazi naomba staili ibadilike kidogo. Huku akisita kidogo na kumtazama machoni kabla ya kuendelea. Nipatie milioni 1. Tena nimekufanyia wewe kwa sababu ndo vile nitafanyaje? Kisu kimegonga mfupa. Mukambo, mbona pesa nyingi hiyo? Milioni 1? Ah, punguza kidogo basi. Kama shida ni kuua, basi wewe niletee tu hapa. Nitakayeua ni mimi mwenyewe. Hapana, hiyo ni pesa ndogo sana. Bila milioni 10, 15 sifanye kazi za hivi. Kwa sababu hapo itabidi nifanye kazi na watu. Plus gari na zana za kumtekea. Sasa kwa milioni 1 fikiria tu kama itatosha. Jibu ni hapana. Lazima nyingine nitoe mfukoni mwangu. Mukambo bwana, hapana, punguza kidogo. Huku akimlegezea sauti ya kumlembulia macho. Hapana Jasmine, nimekueleza mazingira yote yalivyo. Sipunguzi. Jasmine alinyanyuka kutokea pale alipokuwa ameketi na kusimama, akazipiga hatua kumsogelea Mukambo pale alipoketi. Alikuwa amevaa bukta yake laini pamoja na singlet ya kike, nguo ambazo huzipendelea mara zote awapo nyumbani kwake. Alimfikia Mukambo na kuyaketisha makalio yake mapana juu ya meza karibu kabisa na alipoketi Mukambo juu ya kiti. Akamtazama kwa jicho la kimahaba huku akiupitisha mkono wake wa kushoto pembeni ya bukta yake kwenye tundu la kutolea miguu yake na kuitulisha mikono hiyo kwenye nyeti zake. Akaanza kuichezechezea huku akipanua miguu yake na kusababisha uwazi katikati ya mapaja yake, kumwelekezea Mukambo aliyekuwa amegandisha macho yake akimtazama. Jasmine alipoona Mukambo ashituki, ndipo mkono wake mwingine aliutoa kifuani mwake na kutoa mabele yake nje ya singlet na kuanza kuzibinyabinya chuchu za mabele hayo yaliyokuwa yamesimama dede. Hapo ndipo alipoona sura ya Mukambo ikipumua kwa mbele taratibu taratibu. Jasmine akaibana miguu yake baada ya kuondoa mkono wake kwenye nyeti zake, akarudisha mabele yake ndani ya singlet yake na kujitoa pale mezani. Mukambo akaita kwa akizipiga hatua kumsogelea. Akautulisha mkono wake wa kuume juu ya kifua cha Mukambo na kukipapasa papasa kwa sekunde kadhaa kabla ya kukiachia. Akaziendeleza hatua kuelekea mlango wa kutokea chumba hicho. Mukambo aligeuza shingo yake kwa nguvu kumtazama kabla ya kumwachia swali. Unaenda wapi sasa? Jasmine aliacha tabasamu kabla ya kustopisha hatua zake.
Akageuka nyuma alipotoka na kusababisha macho yake kuungana na macho ya Mukambo aliyekuwa akimtazama kwa uchu. Naenda kutafutia hiyo milioni 1 yako. Wapi? Nitajua mimi. Mimi si ni mwanamke bwana. Nitafahamu wapi nitakapoipata. Hebu sikia. Huku akijinua pale kitini alipoketi. Akaiweka sawa suruali yake iliyokuwa imejitunisha kwa mbele. Jasmine akaachia tabasamu. Wanawake hawa wana makusudi sana jamani. Mukambo alizungumza kwa kizipiga hatua kumsogelea Jasmine. Akamfikia na kusimama mbele yake. Ona mambo ulionifanyia. Alizungumza kwa kumuonesha kwenye suruali yake ilipokuwa imetuna. Jasmine akainamisha macho yake chini kutazama sehemu hiyo iliyokuwa imeonyeshwa. Akajikuta akiachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Nimekufanyia nini tena jamani? Wewe ndio unanifanyia? Mbona mimi naona kawaida tu jamani Mukambo. Huku akizidi kumpagawisha kwa sauti yake iliyokuwa ikitokea puani. Sasa fanya hivi, kwenye milioni 1 nipe 800,000 tu. Halafu nyingine tunamalizana hapa hapa. Yani mwili wangu una thamani ndogo kuliko pesa. Halafu wewe si umesema kwamba hutaki tena mshahara wa uchi? Acha basi Jasmine, unafikiri mwanaume anaweza kuhimili vitu vya mwanamke hasa mrembo kama wewe? Hakuna. Jasmine aliacha tabasamu akitazama sura ya Mukambo ambayo sasa ilikuwa imetuna barabara. Kwa 800,000 bado haijakizi uchi wangu. Yaani nikupe uchi kwa 200,000? Uchi klasi kabisa wale dada ambao wanaingiliwa hapo hapo alafu na wewe unakuja kuwaingilia. Sasa fanya hivi, nikupe mashine alafu na 300,000 mkononi kanifanikishe kazi yangu kilo safi kabisa. Yaani niyo nimekununua kwa 700,000? Tena hapo nimekupunguzia sana. Ilibidi nikufanyie milioni 2. Yaani nikupe mashine na kazi yangu ufanye alafu unipatie na milioni 1. Ah, uongo huo bwana. Ndio hivyo. Tena una bahati, nina mwezi wa pili sijampa mtu yeyote yule. Uone kama utapata raha sana ambayo hukuwahi kuipata. Basi tusipoteze muda. Nipatie mashine na hiyo 500,000. Hapo ndo full stop. Wewe, huku akiachia tabasamu. Lakini sikia, nataka ufanye kazi yangu haraka iwezekanavyo. Wewe tu hapo. Ukinipatia picha yake na kamilisha dakika 3 zijazo. Picha zitakuja au na wazo. Wazo gani tena Jasmine? Leta mashine hiyo bwana. Huku akiutua mkono wake kwenye buttocks, wanasemaga bwana wa pale. Wachaga watakwambia sijui kitu gani, ila ni vile vitu ambavyo vinakuwa viko nyuma ya mdada zilikuwa zimejengeka haswa za Jasmine, huku kinywa chake akiandaa kumtandika busu. Ngoja, usiwe na haraka bwana, huku akimzuia. Mukambo akatulia akimtazama kwa matamanio. Subiri usiku kuvishana pete, ndio nzuri kufanikisha hilo kwa kuwa hatakuwa na mashaka na mlengo. Hiyo kazi niachie mimi, tutajadili baadaye bwana. Huu sio muda wa kupoteza Jasmine. Anaweza kukuvumilia wewe, hapa ni Hanithi peke yake. Mukambo alizungumza kwa kimvamia Jasmine na kuanza kumpiga mabusu kwa fujo shingoni mwake. Jasmine alibaki chekachekesha hadi pale alipoacha kucheka na kupokea msisimuko aliokuwa akiupata kwa kutoa miguno ya raha. Japo Mukambo usiku alilala akimringisha Sinyora baada ya Mama Joseph, lakini kitendo cha kumuona Jasmine tu akichezea nyeti zake hisia zikaanza upya. Hao ndo wanaume bwana, viumbe ambao hawaridhiki hata uwape wanawake wote duniani. We mwanamke unaweza ukakutana naye na kumsababishia apige mishindo yote na kufikia hatua ya kuchoka, lakini ukimwacha sekunde kadhaa tu akakutana na mwanaume mwingine, hisia zinaanza upya. Japo inaaminika kuwa mwanamke hasomeki katika swala zima la kimahusiano, lakini linapokuja swala la ngono, wanaume wamezidi. Ngoja kwanza, wanaume tumezidi. Sitaki maswali. Afu msinifoke. Mimi ndo DON bana. Tuache hayo. Twende hospitalini Mwananyamala. Umeona bana? Ukiwa ni muda wa kuona wagonjwa, Mama Joseph alionekana akizipiga hatua za haraka haraka katika majengo ya hospitali ya Mwananyamala kuelekea wodi ambayo mume wake amelazwa. Ilikuwa ni baada ya kutoka nyumbani kwake alipoenda kubadili nguo zake kipindi alipokuwa ametoka hotelini ndani ya chumba namba 107 alipoachwa na Mukambo. Akiwa anakaribia kabisa jengo la wodi alilolazwa mume wake, simu yake kutokea ndani ya mkoba wake ulioning'iniza begani mwake ikaanza kuita. Akapunguza hatua na kusimama kabisa huku akifungua zipu ya mkoba wake huo. Akafanikiwa kuifungua na kutoa simu yake iliyokuwa ikiendelea kuita. Akaiandaa kuipokea baada ya kumtambua mpigaji wa simu hiyo huku akiwa ameweka mkoba wake vyema. Akaipokea na kuitilia sikioni mwake. Ebi dada, mambo? Awe mwanamke, ndio umenifanyia nini usharobaro wangu? Ilikuwa ni sauti ya Joyce ikipenya katika sikio la Mama Joseph aliyokuwa ameweka simu yake. Sharobaro yupi tena huyo? Si huyu Jackson? Maana amekuja kwangu asubuhi anatweta anasema kwamba hawezi tena kazi na wewe.
Nikashangaa imekuwaje, kila nikimuuliza haniambii chochote. Nikasema ngoja nimpigie bidada nione kama atakuwa kukutana na bwana au, huku akimalizia kicheko kilichopokelewa na Mama Joseph kabla ya kuanza kuzungumza. Bwana we, shoga yangu, ni story ndefu. Ngoja baadaye nikupe mchapo shoga yangu. Unanitia ndimu shoga. Wala usijali. Alafu kuna jambo nahitaji kuzungumza ukifika huko. Maana nikisema kuvumilia siwezi. Maana mtoto wako wewe ndio mtoto wangu mimi. Lazima tuone namna gani tunaweza kufanya kumuokoa kijana wetu. Nini tena? Shoga we, ngoja uje. Nina bonge la mchapo na ushahidi wa kutosha kabisa kumhusu huyo mkamwana wako. Mbona unanitisha? Hata usiogope, wewe njoo tu hiyo baadaye. Haya poa, lakini umenitisha. Poa baadaye, wala usitishike bwana. Akairejesha simu ndani ya mkoba wake na kufunga zipu mara baada ya mazungumzo ya kukoma. Akaziendeleza hatua kuzama ndani. Alifanikiwa kufika wodini alipomkuta mume wake akiegemeza mgongo wake huku amenyanyuliwa sehemu ya kitanda kwa juu na kumfanya awe kama aliyeketi hivi. Wow, jamani mume wangu, huku akimwachia busu la shavuni. Mr. Mapesa alibaki tu akimtazama. Akaketi kwenye kitanda cha ng'ambo ya kitanda alichokuwa mume wake kisichokuwa na mgonjwa juu yake, akautua na mkoba wake juu ya kitanda hicho pia. Unaendeleaje mume wangu? Vizuri. Mapesa akajibu kwa sauti yake mithili ya mwanafunzi anayeanza kujifunza kusoma. Mama Joseph akadua kidogo baada ya kusikia namna vile mume wake anavyozungumza. Mama Joseph. Wakati akiendelea kudua alishtuka sauti hiyo ya mume wake ilivyoita. Abe. Akaitikia akimtazama kwa umakini usoni. Joseph anatumbukia kwenye shimo. Wewe ndio wa kumuokoa. Kwenye shimo kivipi? Huku akionyesha kupata tabu kwenye kuzungumza. Msichana anataka kumuoa, sio msichana wa kumuoa. Mama Joseph akagandisha macho yake akimtazama mume wake kwa mshangao. Sauti ya shoga yake ilitoka sauti ya shoga yake aliyetoka kumpigia simu ikajirudia katika kichwa chake. Halafu kuna jambo nahitaji kuzungumza. Ukifika kwa maana nikisema kuvumilia siwezi. Maana mtoto wako ni mtoto wangu. Lazima tuone namna gani ya kufanya ili kumuokoa kijana wetu. Akalinganisha maneno hayo ya mumewe, ndipo kichwa kikamuwaka moto. Ngoja, ana nini kwani? Nimeshasema hivyo. Fanya kazi kwa usalama wa kijana wetu. Joseph mwenyewe yuko wapi? Sijui. Mama Joseph hakuona tena sababu ya kupoteza muda. Hakutaka hata kufahamu kama mgonjwa amekula au la. Akajinyua kutoka pale kitandani alipoketi, akaukamatia mkoba wake na kuzianza kuzipiga hatua za haraka haraka kutoka ndani ya woda hiyo. Akaukamatia mkoba wake na kuzianza hatua za haraka haraka kutoka ndani ya wodi hiyo. Mumewe alibaki akimshangaa tu, asiweze kuzungumza lolote. Wakati huo Joseph alikuwa pembeni ya kitanda alicholala mpenzi wake aliyekuwa mrejesha fahamu. Alirejewa na fahamu, lakini uwezo wa kuzungumza bado haukuwa umerejea. Japo Joseph alihitaji kuzungumza naye, lakini Vicky alibaki kimya tu akimtumbulia macho. Alibaki akimtazama huku akimwombea kwa Mungu apone haraka ili taratibu zingine za penzi lao ziweze kufuata. Mpenzi. David alishtuka kiasi cha kumfanya chakula kilichopo kinywani mwake akikitafuna kimpalie. Ni kama alikuwa hajasikia vizuri jina hilo aliloitwa na Mazoea aliyekuwa akipata pamoja naye chakula cha mchana nyumbani juu ya meza. Ni kwa muda mrefu waliishi kama kaka na dada. Mara baada ya mara mwisho David kumpa uhuru Mazoea wa kuendelea kumpenda mwanaume anayempenda huku akimwahidi kumsaidia kumtafuta. Waliendelea kuzoeshana kuitana kaka na dada huku wakitumia vyumba tofauti. Sasa ilikuwa ni kama mshtuko wake David kusikia jina hilo ambalo alikuwa na masiku kibao hajaitwa na Mazoea. Oh, pole jamani mpenzi wangu. Mazoea alizungumza huku akijiinua pale kitini alipoketi, mikononi alipokuwa na glasi ya maji. Alimsogelea David na kuanza kumnywesha. David huku akiwa amedua akayapokea maji hayo yaliyokuwa ndani ya glasi iliyokuwa imekamatiwa na mkono wa kuume wa Mazoea. Akayanywa hadi alipokwisha. Mazoea akaondoa glasi hiyo kinywani mwa David na kuitua mezani. Waligandisha macho yao wakitazamana. David, Mazoea akaita. David akaitikia kimoyoni huku sauti ikigoma kutoka kinywani mwake, akamtazama Mazoea usoni. Kama kuna kosa ambalo nimelifanya basi nadhani halikuwa limezidi ila kuchelewa kufahamu.
David, najuta kwa nini hukuwa mwanaume wangu wa kwanza ambaye ungeondoa usichana wangu. Najuta David. Akatulia kidogo huku akizivuta kamasi zilizokuwa zikisumbua pua zake. Akaendelea. David, sitaki tena kosa lingine kama ilijirudie. Nimegundua kuwa wewe ni mwanaume bora maishani mwangu kuwahi kutokea. Wewe ni lulu ambayo kama nitaiangusha mchangani basi inaweza kuchukua miaka kadhaa kuirudisha kiganjani mwangu. David, naomba usahau yote iliyopita kuhusu mimi. Tambua kuwa nakupenda, nakupenda sana David. Na nipo tayari kuanza maisha mapya na wewe nikiwa Mazoea mpya kabisa, yule ambaye hajagusa na mwanaume yoyote yule. Naomba unipokee David. David aliganda tu akimtazama Mazoea ambaye machozi tayari yalishachafua uso wake. Mazoea, David akaita huku akivitua viganja vyake vya mikono mashavuni mwa Mazoea na kuyafuta machozi yaliyokuwa yakimiminika kama maji. Hupaswi kulia Mazoea. Sio muda wa kulia kwa sasa. Huna kabisa haja ya kulia. David akaacha kuzungumza akiyapitisha mafunda ya mate kooni mwake. Akaendelea kuzungumza huku akimtazama Mazoea aliyekuwa amesimama huku akizivuta kamasi za kilio. Nilikupenda Mazoea. Nikakupenda na kukupenda tena, lakini mpaka sasa bado moyoni mwangu. Ila akasita huku macho yake akiangaza upande aliyoketi dada wake wa kazi mezani hapo akipata chakula hicho cha pamoja. Mazoea akamtazama kwa hofu David baada ya neno ila kukita ndani ya masikio yake. Mapigo ya moyo wake yakaanza kududa. David akaendelea. Niliweza kuvumilia kuishi nawe kama dada, lakini nilishindwa kuvumilia vishawishi vya dada mrembo Lydia, na bila kupenda nikajikuta nikiingia naye kwenye mahusiano. Huku akimalizia kwa tabasamu pana akimtazama dada yake wa kazi, alionyesha mshituko baada ya maneno hayo. David akamkonyesha kidesign huku akimuonesha ishara ya kutulia. Lydia ambaye ni dada wa kazi wa David akainamisha uso wake chini kwa aibu. Mshtuko ule hakuupata Lydia peke yake, bali hata Mazoea naye alishtuka baada ya kusikia maneno yale. Akageuza uso wake kumtazama Lydia kabla ya kurudisha tena usoni mwa David. David, unaongea vitu gani? Mazoea, huku akisogeza kiti nyuma kabla ya kujiinua kutoka kwenye kiti alipokuwa ameketi. Ni kwa wanaume wachache kweli ambao wanakumbana na stress alafu wakaacha vishawishi vya binti mrembo kweli kweli kama Lydia. Huku akizipiga hatua kwenda kusimama nyuma ya Lydia aliyeinamisha uso wake chini. Akaitoa mikono yake juu ya mabega ya Lydia na kuanza kuichuachua. Lydia alitamani amkataze bosi wake, lakini alihofia ugali wake, akabaki kimya huku akitazamisha uso wake chini kwa aibu. Mazoea akabaki ametoa macho yake akishangaa. Umechelewa Mazoea. Kwa sasa nipo na Lydia, binti mrembo ambaye najuta kweli kweli, kwani maamuzi haya niliyoyafikia sasa hivi sikuyafikia tangu awali mpaka nikakutana na wewe uliyeniumiza moyo wangu na kuumwaga hadharani wakati ukiwa hata bado hujakauka damu. Nampenda Lydia kwa sasa. Huku akimalizia na busu lililotua juu ya shavu la upande wa kulia mwa Lydia. Lydia alishtuka baada ya busu hilo kupita mwilini mwake. Mazoea akayatoa macho pima huku machozi yakimtoka tena upya. Akajitoa mara hapo kwa jazba na kuanza kuzipiga hatua za hasira kuelekea ndani ya chumba chake akilia. David akaachia kicheko akijitoa karibu na Lydia. Lydia naye akajisogeza kiti nyuma na kunyanyua chini alipokuwa amekaa, na bila kunawisha mikono yake akazianza hatua za haraka haraka kuelekea chumbani kwake. Alikimbia chumbani kwake na kujitupa kitandani alipojilaza chali. Alikuwa ni mwingi wa tabasamu asiamini kile kilichomtokea. Yaani kuguswa na bosi wake kilikuwa ni kitu kilichomfurahisha mpaka uvunguni kabisa moyo wake. Kwa muda mrefu alikuwa akimhitaji kimapenzi bosi wake, na kutokana naye kuwa mfanyakazi hakuthubutu kufikisha hisia hizo. Alibaki nazo ndani ya moyo wake. Aliendelea kuumia mara zote alipomuona Mazoea akiwa karibu na bosi wake huyo, lakini hakuwa na namna ya kufanya zaidi ya kuwa mpole tu. Sasa kitendo cha David kumtambulisha mbele ya Mazoea kuwa ndiye mpenzi wake kilimfurahisha sana moyo wake. Japo hawakuwahi kuzungumzia swala hilo hapo awali, ila moyo wake ulifurahi sana. Ni kwa nini David aliamua kufanya hivyo ili hali hawakuwa katika mahusiano? Ni swali ambalo jibu limebaki moyoni na kichwani mwa David pekee. David pale sebuleni aliendelea kukishambulia chakula huku akiwa mwingi wa furaha, wakati Mazoea mwenzake akiwa katika huzuni kuu chumbani kwake alipokuwa amejilaza kifudifudi akilia. Nikuulize mdau unayenisikiliza sasa hivi, unadhani David ana maana gani kuyasema haya? Je, ilikuwa ndo namna ya kumtongoza moja kwa moja Lydia na kama kweli anampenda, au unadhani alikuwa na maana gani kuyasema haya?
Kumbuka alichofanya ni kumkonyesha tu Lydia kwamba awe mpole na asikilize kipi kinachoongelewa. Je, alikuwa na maana gani? Nitakuwepo kusoma comment ndani ya SMix app, lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Dondosha comment yako, halafu tunaendelea na sehemu ya 10, maajabu ya mapenzi. Kijijini Mloka, unakumbuka huko ndiko alikokuwa anaenda kijana Faruk. Basi Faruk alifanikiwa kufika kijijini na kuonana na mganga wake Bi Kinyongori, lakini jambo aliloelezwa ili kumwezesha kurudi katika hali yake liliendelea kumchanganya akili yake. Lilikuwa ni jambo gumu sana kwake kulifanya. Alibaki amechoka asielewe nini la kufanya. Una siku 10 pekee za kufanikisha jambo hili. Kinyume na hapo hutofanikiwa tena na utabaki kuwa anisi maisha yako yote mpaka unafukiwa ardhini. Si unajua matokeo ya mwanaume kuwa anithi ni kuingiliwa na wanaume wenzake. Maneno hayo ya Bi Kinyongori yalizidi kuzunguka ndani ya kichwa chake wakati akiwa katika gari kurejea Dar es Salaam ili kupanga mipango ya kufanikisha jambo hilo alilokuwa ameelekezwa na Bibi Kinyongoli. Nimewaita hapa kwenye kikao kifupi kwa lengo la kupata mrejesho wa kikao cha kwanza kilichofanyika kwenye simu. Kwa kila mmoja kumpatia majukumu yake kwenye sherehe ya ndoa yangu itakayofanyika mwezi mmoja baada tu ya shughuli ya kumvisha pete mchumba wangu itakayofanyika kesho kutwa. Mushrifu alinyamaza akiwatazama wafanyakazi wake waliokuwa wametengeneza duara kwenye chumba maalum cha mikutano ndani ya jengo la kampuni yake, huku wote wakielekeza macho yao kwake. Labda tuache kwanza hilo swala la harusi kwa sababu tutakuwa na kikao kingine baada ya kumvisha pete na kuwa mchumba wangu rasmi. Tuangalie kesho kutwa itakuwaje. Ukumbi ushapatikana? Vinywaji je? Mnajua kwa nini swali nimeligawa kwenu? Huku akigeuza shingo yake kuwatazama wafanyakazi wote mmoja mmoja. Wengi wao wakatikisa vichwa kukataa, huku wengine wakibaki kimya. Ni kwa sababu ya heshima yangu kwenu na kutambua mchango wenu mkubwa kwangu na ofisi hii. Ndio maana nikamwambia ndugu zangu kwamba nyie kwenu sehemu ya familia, lakini kila kitu kitafanywa na timu yangu. Wote wakapiga makofi kuonesha kufurahishwa na kauli hiyo ya Mushrifu. Akaendelea, hivyo ndio maana hapa nahitaji mrejesho wa majukumu niliyowapatia. Mushrifu akamchagua mmoja azungumze baada ya kumwona akinyosha kidole chake. Akaanza kuzungumza. Bosi, mimi nilipa jukumu la kutafuta ukumbi na ukumbi nimeshapata. Ila nakumbuka tukubaliana kwamba ukumbi huo utakuwa ni wa harusi. Sikujua kama kumbe pia kulikuwa na uvishaji wa pete kwamba utafanyika ukumbini. Hapana, ratiba ni ile haijabadilika. Pete nitamvisha nyumbani kwangu na baada ya hapo tutaenda hotelini. Kuna hoteli nzuri sana Jimmy ametuchagulia. Au sio Jimmy? Huku akimtazama Jimmy aliyekuwa wa kwanza upande wa kulia. Jimmy akatikisa kichwa kuafiki. Ehe, wengine? Basi kila mmoja akatoa pendekezo lake la kuchangia namna ya kuifanya hiyo hafla fupi ya bosi wao kumvisha pete mchumba wake kabla ya ndoa yao ambayo ilitazamiwa kuwa ya kifahari sana. Lakini kipindi maongezi yao yakiendelea, mwanadada Joan alikuwa akirusha mazungumzo kwa mwanadada Jasmine kupitia kifaa maalum cha kurekodia mazungumzo hayo. Mwanadada Jasmine alikuwa na wireless earphone, yani vipachiko vya masikioni visivyokuwa na waya, akipokea mazungumzo hayo. Kwa hiyo kila kitu kilichokiendelea kikaoni hapo Jasmine alikuwa akikipata kupitia rafiki yake Joan. Hakuna aliyejua jambo hilo. Jasmine baada ya kumaliza kuyapokea mazungumzo hayo na kila kitu, akanyakua simu yake na kumtafuta Mokambo. Akakisafirisha kile alichokisikia kupitia earphone masikioni mwake na kupanga utaratibu wote wa kufanya shambulizi. Siku ya Saliha kuvishwa pete. Ndani ya chumba maalum walichokabidhiwa ndugu wa kike wa upande wa Saliha kwenye nyumba ya Mushrifu, walionekana ndugu wengi wa kike wa Saliha akiwemo Shenaiza pamoja na Khairat wakimlemba muhusika wa hafla hiyo aliyokuwa amewakutanisha eneo hilo, yani Saliha. Vicheko, furaha pamoja na utani ndivyo vilivyotawala ndani ya chumba hicho. Saliha alionyesha kusahau yote yaliyopita. Ile kauli ya uganga ya jao ukiwa umesahau yaliyopita ndio iliyotawala moyoni mwa Saliha. Huyo mwehu wako ujue tumekuja naye, alizungumza Shenaiza akimnongoneza Saliha masikioni mwake wakati wakiendeleza stori zao za hapa na pale. Nani? Wewe Jafari? Sasa je, hivi ameshakuwa au? Akuwe wapi? Bado watoto wake wanaendelea vile vile kumsumbua. Juzi tu kanikumbushia mimi, eti jibu langu vipi? Hi, kumbe ule kichae. Huku wakiangua vicheko. Basi furaha ndo ilikuwa imetawala ndani ya chumba hicho, lakini ghafla, hey, fanyeni mambo basi yaishe bwana. Mnakaa tu kujiongelesha ongelesha tu hapa.
Alizungumza mamake na Salia akiingia chumbani humo. Akaingia na kuketi kitandani karibu na alipoketi Salia aliyekuwa akipambwa. Binti yangu mrembo mrembo hakika. Sasa Mungu anaenda kupokea dua yangu. Mola akaijalie ndoa hii inayotarajia kufungwa siku za usoni ikawe ndoa yako ya pili lakini ya mwisho kabisa. Amin. Wote wakaitikia baada ya kusikia kwa maneno hayo kutokea kinywani mwa Masalia. Na nyie sio baraka wapamba wenzenu tu, na nyie mpate waume muolewe. Wadada wote waliokuwemo ndani ya chumba hicho wakaangua kicheko mara baada ya kauli hiyo kutoka bibi mkubwa huyo. Joani naye japo hakuwa mmoja wa familia hao, lakini alikuwepo ndani ya chumba hicho akimulika kamera kwa asili Sarha kupitia simu yake. Upande wa nje wa nyumba hiyo kulikuwa na wanaume upande zote mbili, ndugu na marafiki wa upande wa Mushrif pamoja na upande wa Saliha pia. Hata Jimmy aliyevalia suti yenye rangi ya blue diamond iliyokuwa imekaa kisawasawa, naye pia alikuwepo mara hapo akiwa karibu kabisa na Mushrif ambaye naye alivaa kama alivyokuwa amevalia swaiba wake. Jafari naye akiwa na baba yake ndio alikuwa akiwasili ndani humo, akiwa anazipiga hatua kusonga ndani zaidi mara baada ya kukaribishwa. Aliatua macho yake aliposimama Jimmy na kubaki amedua asiamini kama kweli aliyekuwa mbele yake alikuwa ni Jimmy yule aliyemuuzia kesi siku nyingi huko nyuma. Jimmy mwenyewe wala hakujua kama Jafari alikuwa yupo eneo hilo, akaendeleza mazungumzo na Mushrif. Jafari akamzuia baba yake asitazame upande ule alipokuwa amekaa Jimmy. Alijitahidi kumzugisha asionane na Jimmy kwa wakati huo, akihofia inaweza mzee wake akaujua ukweli wa aliyeiba pesa mara baada ya kukutana na Jimmy. Hakika alifanikiwa kwa jambo hilo. Baba yake akasogea upande mwingine ambapo kulikuwa na watu wazima wenzake. Jafari akasimama pembeni yake kipindi mzee huyo akisalimiana na wazee wenzake. Macho yake yote yalikuwa upande aliyopo Jimmy. Wakati huo gari aina ya ST yenye rangi nyekundu ilisimama nje ya gate la kuingilia ndani humo. Ndani yake kulikuwa na watu wanne. Wanaume wawili waliojazia vifua vyao huku mikono yao ikiwa imejazia, walikuwa wameketi siti za nyuma za gari hiyo. Mbele kulikuwa na Jasmine aliyekuwa ameshikilia usukani, aliyefuatiwa na Mukambo upande wake wa kushoto. Sasa si tuingia humo ndani. Tutabaki hapa hapa. Kuna mtu wetu humo ndani. Atakapotupa taarifa kuwa shughuli imeanza basi mtaingia na kutoka na muhusika. Picha yake hii hapa, msije mkatoa maboko, nimetumia muda si mrefu. Huku akimuonyesha Mukambo picha hiyo iliyokuwa ndani ya simu hiyo. Wape huko nyuma, ndio watu wangu wa kazi. Mukambo alizungumza huku kichwa chake akiwa amekilaza kwenye kiti alichokuwa amekalia kiasi cha kufanya asitazame picha hiyo aliyokuwa anaonyeshwa. Jasmine aligeuza uso wake nyuma na kuwapatia wanaume wale nyuma simu yake. Wakaipokea na kuanza kuitazama picha hiyo. Kimya ukatawala kipindi wanaume hao wakitazama picha hiyo kwa umakini sana. Hivi si ndivyo alivyovaa leo ama? Mmoja wa wanaume wale aliyekuwa ameshika simu ile wakati wakitazamisha macho yao ndani ya simu hiyo akaoji akisababisha ule ukimya kutoweka. Yani hiyo ndio picha ambayo ni mbichi kabisa. Mamluki wangu kashaingia humo ndani, anafanya yake. Mshindwe nyie tu. Jasmine alizungumza akiwatazama wanaume hao kupitia kioo kilipo juu kwa mbele ya gari yake. Jasmine alizungumza akiwatazama wanaume hao kupitia kioo kilichopo juu kwa mbele ya gari hiyo. Haina kwere, hata ukisema tuue tunaua kabisa. Hapana, msiue. Huyu nataka nimuue mwenyewe. Ukimya ukaendelea kutawala kwa mara nyingine baada ya kumtambua mtu anayeenda kumtafuta. Mukambo akiwa kama kiongozi wa kikosi hicho alibaki amejilaza tu kusafari, mguu akiutupia juu ya dashboard ya gari hilo. Miss Sauga Canada. Michael. Yule jamaa mwenye asili ya kizungu akaita huku akimtazama Michael aliyekuwa amesimama akijifuta jasho kwa kutumia taulo baada ya kukamilisha mazoezi ndani ya chumba maalum alimaarufu kama gym. Ngoja nikukumbushe jambo dogo kuhusiana na Michael. Michael alitekwa na mzee Mapesa na akapewa mambo mawili ya kuweza kuchagua. Aishi Tanzania ndani ya chumba bila kutoka mpaka maisha ya kifo yatakapomkuta ndani ya chumba ambacho kimezungukwa kwa vioo kila upande, au achague kwamba achukuliwe pale na kupelekwa nje ya nchi, na huko nje ya nchi akienda ataenda kuolewa. Mipango hiyo alifanya Bwana Mapesa. Umeona bwana? Lakini mwisho wa siku Michael alifanya maamuzi magumu ya kuhitaji kwenda nje ya nchi. Ndiko huko alikopelekwa, na alipokuja kuzinduka alijikuta akiwa amelala kitandani na mwanaume akiwa amekaa pale na yeye akiwa hana hata nguo moja. Ndivyo alipojipekua na kuangalia kama ameshatumika tayari, lakini ilionekana kwamba hajatumika.
Na mambo akawa haelewi mambo yanaendaje mara kule. Je, alikuwa anaishi maisha gani? Ndipo hapa tunapoendeleza na ile story kwamba hapa umeona bwana alikuwa ndani ya chumba cha gym akifanya mazoezi. Michael aligeuza uso wake kumtazama jamaa huyo. Leo ndio umekamilisha rasmi kilichokuleta huku. Kwa muda mrefu ulikuwa ukihoji umekuja kufuata nini huku. Sasa leo ndo unaenda kulipata jibu lako. Kamatia hii. Huku akimkabidhi Michael bahasha ndogo kabisa yenye rangi ya kaki. Michael akaipokea huku akishangaa. Jamaa akampatia ishara ya kuifungua. Michael akaanza kuifungua taratibu. Alifanikiwa kufungua na kuanza kupekechua kutazama ndani kuna nini. Umeona bana. Alikutana dola 100 zikiwa zimepangana ndani ya bahasha hiyo. Akanyoa uso wake na kumtazama yule mzungu. Mzungu akaachia tabasamu baada ya macho yake kugongana na macho ya Michael. Akachukua bahasha nyingine ya A4 na kumkabidhi tena kijana Michael. Michael akaipokea. Nayo akaanza kuifungua na baada ya kupewa ishara ya kufanya hivyo, akaingiza mkono wake ndani na kuanza kupekechua kukitoa kilichomo ndani yake. Akatoka na barua. Aligandisha macho yake kuisoma na baada ya kumaliza kusoma barua hiyo akaingiza tena mkono wake ndani ya ile bahasha. Alipotoa alitoka na picha ya mtu. Aliagandisha macho yake juu ya picha hiyo na kuitazama kwa makini. Alirudisha macho yake na kumtazama Muzungu kabla ya kumwachia swali. Kwa hiyo natakiwa ni Tanzania by kesho? Haujasoma kilichoandikwa kwenye barua? Nimesoma. Sasa maswali ya nini? Au hakijitoshelezi? Michael alibaki kimya asizungumze lolote. Nenda kafanya kazi uliyoagizwa bila kufeli. Elimu uliopewa ni kubwa sana. Kwa hiyo jitahidi kufuata maelekezo ya kwenye hiyo barua. Nenda kaombe kazi katika kampuni yake kupitia vyeti hivi hapa. Huku akinyosha mkono wake na kumkabidhi Michael bahasha nyingine. Michael akaipokea. Force kwa njia yote ili hadi uingie ofisini kwake. Fanya kazi kwa bidii baada ya kuingia ofisini kwake. Fanya mbinu zote uwe karibu yake. Baada ya hapo najua barua kueleza nitakacho kukifanya. Michael alibaki amesimama akivikagua vyeti alivyokabidhiwa. Nyumbani kwa Mushirifu. Boss, ngoja niende ndani nikaimizemize mambo kidogo. Jimmy alizungumza akimweleza Mushirifu aliyekuwa amesimama naye. Ah, poa poa, nakuaminia. Jimmy akaanza kuzipiga hatua kujongea ndani ya jumba hilo la kifahari. Alipita karibu na aliposimama Jafari pasipo kumuona. Jafari naye akajitahidi kujificha asionekane. Baada tu ya Jimmy kupita, Jafari akamshtua mzee wake. Mzee, yule mwenzako wa pesa yupo hapa. Nadhani ndiye muuaji mwenyewe kama sikosei. Yupo wapi? Yule? Baba yake aligandisha macho yake kutazama kule Jimmy alipokuwa akielekea. Ha? Kwa hiyo ndio muuaji mwenyewe? Nahisi. Hapana, sitoruhusu ili kwa binti yangu alione kibaka. Huku akitaka kuzipiga hatua kumfuata, Jafari akamzuia. Unataka kufanya nini baba? Naenda kumkamata. Unaharibu sasa. Piga simu polisi waje hapa ndo amkamate. Itakuwa rahisi zaidi kukamatwa yule. La sivyo atakupotea hapa. Kweli eh? Eh, kweli. Basi mzee akasaidiwa na Jafari kuchomoa simu yake na kuanza kuzipiga namba za polisi za dharura. Jimmy akaendeleza hatua zake asijue lolote lile, akafanikiwa kuzama ndani. Wakati huo Salia naye alikuwa akizipiga hatua kuelekea mlango kutoka chumbani humo kwa lengo la kwenda msalani. Nyuma yake alikuwa Shenaiza aliyeamuliwa amsindikize. Akaufungua mlango na kufanikiwa kutoka. Akazikamata korido na kuanza kupiga hatua kuelekea upande ambako alihisi ndiko vyoo vilipokuwa vikipatikana, huku nyuma yake akifuatiwa na Shenaiza wakipiga stori za hapa na pale. Hawakujua kuwa kutokea mle ndani Joan naye alitoka akifuatilia kwa nyuma. Jimmy naye alikuwa akiongoza kuelekea upande ule ule walikokuwa wakitokea wao. Saliha akiwa anatembea huku shingo akiangazia nyuma akizungumza na Shenaiza aliyekuwa nyuma yake, akajishtukia akivamiana na mwili wa mtu kabla ya kukutanisha vifua vyao. Akashtuka kabla ya kugeukia mbele. Mshtuko ulizidi zaidi baada ya macho yake kutua katika uso wa mtu huyo aliyegongana naye. Aliyatoa macho kwa mshangao asiamini kabisa kama angeweza kukutana mwanaume anayemtafuta kwa muda mrefu ndani na nje ya moyo wake. Tena sio kukutana tu, bali kukutana akiwa yupo katika mazingira ya kuelekea ndoa yake. Mshituko ulikuwa ni mkubwa mno uliofanya ashindwe kuvumilia. Papo hapo akaanza kulegea huku mikono yake ikitua juu ya mabega ya Jimmy. Jimmy akawahi kumdaka kabla hajaenda chini. Saliha akaachia tabasamu kabla ya kuzungumza neno moja tu na kufumba macho yake. Jimmy, nakupenda. Jimmy alibaki amedua akimtumbulia macho yake huku mwili mzima ukimtetemeka. Na huo ndo unakuwa mwisho kabisa wa season hii ya tatu ya simulizi tamu kabisa ya kimapenzi iendayo kwa jina la Maajabu ya Mapenzi. Kuna mambo mengi sana yapo nyuma ya pazia na bado mimi nawe hatujayafahamu. Mfano, David na Mazoea imekuwaje na lipi lengo la David kumdanganya Mazoea? Vipi naye Faruk alipewa jambo gani la kulifanikisha ili arejee katika hali yake? Michael je, amekabidhiwa picha ya nani kwa lengo gani na kwa nini? Mwisho kabisa, vipi Jimmy na mpenzi wake Salia? Salia aliyekubali kufunga ndoa na Mushrif ili hali Jimmy wake amerejea. Na mipango ya Jasmine je, itafanikiwa? Na Jafari na njama zake atatoboa? Tukutane tena kwenye msimu wa 4, moto ukiwa ni ule ule. Nikujulishe tu kwamba simulizi hii ya Maajabu ya Mapenzi sio ya kuisha leo wala kesho, yani season ya mwisho sijui itakuwa ni lini, ila cha zaidi twende pamoja siku hadi siku ndani ya Maajabu ya Mapenzi. Mimi na wewe tukutane ndani ya msimu wa 3. Kumbuka mtunzi ni Hansi Maslin, msimuliaji wako ni mimi Director ON, ni kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tukutane katika msimu ujao, utakuwa ni msimu wa 4, Maajabu ya Mapenzi. Tutapata majibu ya hayo maswali yote.